Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa moja ambayo kiukweli imeweza kushtua na kusikitisha watu wengi sana. Ni taarifa ya Marioo pamoja na Chino. Marioo bwana ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kuonesha kwamba yeye pamoja na Chino kiukweli kuna kitu kibaya sana kinaendelea baina yao. Ugomvi huu bwana wa Chino pamoja na Marioo ulibukaga kipindi fulani, lakini ule ugomvi bwana ukawa kama umeisha na sasa hivi umeibuka tena, unaona bwana. Na Marioo anadai kwamba Chino anamuhisi kwamba ametuma watu wamwekee mpaka sumu kutaka kumuua. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo kiukweli huu ugomvi ni mzito. Imefikia wakati mpaka watu wanataka kuuana kwa njia ya sumu. Na Marioo bwana ameandika kwenye akaunti yake Instagram kwamba ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsapoti. Ili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu jamani. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fara ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anidharaulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nikakaa kimya, baadaye akaja kuniomba msamaha nikamsamehe. Lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipiza mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeeni hizo maiki pamoja na kamera zote, awaeleze nini kibaya nilifanya, nini kibaya nilifanya kwake. Anasema nimewaruhusu jamani, nawaruhusu. Lakini ujumbe wa pili akaja akaandika akiwa yupo kitandani, ndo amewekewa sasa sumu na nini. Akaja akaambiwa kwamba hii chuki, akaja akasema kwamba hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuhisi kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tuliyasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefika huku, naombeni mumuulize, nimewaruhusu. So manake Marioo ameanza kuhisi kwamba Chino inawezekana alihusika katika kutuma watu wamwekee sumu jamaa ili aweze kuuawa aondoke duniani. Sasa hapa baada ya kuwa Marioo ameandika hivyo vitu vyote, komenti za watu ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba mafanikio ni mwanzo wa chuki kila siku, Doto Magari anasema. Huyu akaja akasema kwamba aifike mahali wasoma comment tuanze kulipwa. Kwa sababu kwamba kaandika Paula hayo maneno yamekaa kikike kike sana. Huyu akaja akasema kwamba sababu Chino alisema kwa nini kila siku mnaniambia nimshukuru Marioo, hata Marioo naye anatakiwa kunishukuru mimi tulipotoka. Mwisho wa kunukuu. Yakaja akasema hivyo tu kwa sababu kwamba kwa utafiti wangu mdogo nimegundua hivyo, labda muingie chimbo na nyie. Kwa sababu kwamba nimeenda guest leo nikapiga kelele, mkeo anakuja, wanaume wengi sana walitoka wakaniambia kesho naenda guest, kwamba wanaume wengi sana walitoka wanakimbia, kesho naenda guest nyingine. Kwa sababu kwamba ninachojua Marioo ana roho mbaya kuliko Chino. Na huyu akaja akasema hebu ache ujinga wewe, usimuongelee mtu vibaya. Yakasema kwamba mbona shobo nyingi sana dada, Huyu akasema pia kwamba Chino anatakiwa kufungua kesi ya kutuhumiwa kuua. Kama hajafanya hivyo, manake ni kweli hakuna huruma kwenye branding. Kwa sasa kwamba nani alimtuhumu, kwamba nani alimtuhumu, tutaanza na wewe usaidie polisi. Kwa sasa kwamba wewe utasimama kama shahidi, tunaomba taarifa zako, wapi tunakupata? Kwa sasa kwamba bad man versus Mwakitalema. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Stans avae vesti tukamkabe Chino. Yakasema kwamba Marioo muongo, lini kamsapoti Chino? Huyo jamaa ana tafuta kiki. Kwa sababu kwamba watu wa Insta bwana walishaanza kuhukumu kabla ya kujua ni kitu gani kinaendelea baina yao. Au yakasema kwamba unakuta ni kiki tu ya albamu mpya. Kwa sababu kwamba dunia duara. Kwa sababu kwamba huyo Marioo amesahau alivyokuwa anamwongelea vibaya Mbosso Khan kwenye media. Kwa sababu kwamba let Chino cook, watasema tu jamaa hadiweka, lakini kila mtu anaona. Huyu akaja akasema pia kwamba utakuta utajiri wa ghafla aliambiwa amtoe Marioo roho. So kila mmoja hapa na mawazo yake. Kwa sasa kwamba tuendelee kutazama kwanza. Kwa sasa kwamba nimewaruhusu itakuwa ngoma kali sana. Kwa sasa kwamba ukifanikiwa utaambiwa mchawi, Freemason, huna shukurani, only in Tanzania. Pole Baba Amara, binadamu hawa hawana shukurani na kosa la siku moja hufuta wema wote. Kwa sababu kwamba Marioo kajua kuniliza leo aisee. Huyu akaja akasema kwamba unasoma komenti hii unamwamini nani? Unaisoma komenti hii unamwamini nani? Marioo Mwanga kwamba Omari Mwanga Marioo au Isaya Mtambo Chino Kidi, funguka hapa. Kwa sababu kwamba anachoipendea Bongo hamna kupoa, leo unaamka na hili, kesho lingine, mchawi bando tu.